Dream to be a professional football player, but there was a time where I think I was 16, where I was on the verge of being sent away basically from the academy, and that was just because of my qualities. I wasn't good enough. I wasn't playing on a high level. I was on the bench most of the time. I think I was maybe 9 or 10, and we were all in the dressing room, and the coach at the time said, only one or two of you guys will reach the first team. And we were looking at each other, young guys, and thinking like, what are you saying? Like, how can you say that? People said to me that I was too laid back and I wasn't the best player in the team. I've had to work for where I am today. It's something that it suits me, I think, challenges, whether it is in the step I made to Groningen, but also from Groningen to living abroad, and also with the national team. Played a couple of games in the beginning, was a couple of times on the bench. I got subbed as well a couple of times. And then the step to the Premier League, in the end dealing with the pressure of the price tag. Everything that I've overcome, maybe the player I am today.
I want number 4 is because it's Virgil van Dijk, and because he is the best defender of the whole world.
Never give up on your dreams. Always keep believing. Everyone has their own route, but just believe in it and just go for it.
Naam, uko sawa kabisa. Bado si twazidi tu kukufahamisha yanayojiri viwanjani tofauti hapa nchini na pia kimataifa. Karibu katika Diko Diko Viwanjani kwa mara ya kwanza mwaka 2020. Mimi ni Kevin Kimathi. Kuna mengi ambayo tumekuandalia ndani ya Diko Diko Viwanjani, lakini kwanza madoido. Ni sherehe za mwaka mpya mwaka 2020. Wewe ulisherehekea ukiwa wapi? Kila mtu ana njia zake za kusherehekea, lakini kumbuka kwamba jumla ya mechi 9 za ligi kuu Uingereza zinapigwa hii leo usiku. Mechi za kwanza za EPL mwaka 2020, mechi bab kubwa ikiwa ni mtanange kati ya Arsenal ambao wanakaribisha watani wao wa jadi Manchester United pale uwanjani Emirates leo usiku. Je, vijana wa Mikel Arteta wataweza kudhibiti makinda wa Ole Gunnar au Mikel Arteta atabaki tu akiteta? Je, ni shabiki yupi ambaye atapata jeuri ya kumcheka mpinzani wake na ni nani atapata sababu ya kujimwamba fai baada ya mechi ya leo kukamilika? Wasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii, tuma rafa kwa 22999, tupe maoni yako na pia prediction zako. Nadhani kwamba kati ya Arsenal na Manchester United ni nani ataibuka kidedea katika mechi ya leo? Lakini kabla ya kuangazia mechi hizo, tuanze hapa nyumbani. Bila shaka tumeingia mwaka mpya, mwaka 2020, na mwanahabari mwenzangu wa michezo George Manyange alipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki hapa jijini Nairobi na kupata matarajio yao haswa viwanjani mwaka huu wa mwaka 2020.
Natarajia mazuri, natarajia coaches wakuwe wana alternate games poa, lineup ikuwe inapangwa poa, alafu CS atenge zile kiwango za do, alafu pia parliament wa discuss hii issue ya ma players, basic needs zao. Unacheki juwezi niambie timu nilidoze jana na njaa afu nikuje ground nicheze, unacheki azinadi ile nguvu unapata ile pressure sina, cause hakuna vile utapeleka ng'ombe kwa shamba alime na ile plow na yet jana hakuna kitu memfield, umecheki. Unafaa yani wase wanafaa kwa build. Changamoto ingine ya maplayer, unapata msee ni msiki hivi, unapata anachezea taifa but sasa taifa yenyewe Unapata CS wa sports hataki kujua eti huyu anapitia haya, anataka tu aone ameenda kuchezea ng'ambo.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema kuwa serikali inafaa imakinike.
Inafaa kumakinika.
Je, mwaka 2020?
Huku tukizungumzia matarajio ya Wakenya mwaka 2020, Kenya ni mojawapo ya taifa bila shaka ambalo litakuwa linaandaa baadhi ya mashindano ya kimataifa mwaka huu, mwaka 2020. Tutizame yajayo mwaka huu hapa nchini Kenya. Tarehe 7 hadi tarehe 12 mwezi Julai, Kenya itaandaa mashindano ya dunia ya riadha za chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20. Kumbuka kwamba mwaka 2017 Kenya ilifanikisha kuandaa mashindano ya dunia ya chipukizi ya riadha ya wasiozidi umri wa miaka 18 na wakaweza kunogesha mashindano pale uwanjani Kasarani. Mwaka huu ni under 20, na tarehe 12 hadi tarehe 15 mwezi Machi Kenya itaandaa mashindano ya Kenya Open ya gofu ambayo yapo katika ile ratiba ama kalenda ya European Tour. Na tarehe 16 hadi tarehe 19 Julai, Safari Rally bila shaka itakuwa inarejea kwenye mashindano ya dunia ya mbio za magari WRC kwa mara ya kwanza mwaka huu. Safari Rally itakuwa katika kalenda ya WRC na itafanyika hapa nchini Kenya tarehe 16 Julai. Tarehe 24 Julai hadi tarehe 9 Agosti Kenya itashiriki Olimpiki. Bila shaka wanariadha, wachezaji pia wa raga na pia wachezaji wa volleyball wanaendelea kujiandaa kabla ya mashindano hayo ya Olimpiki na pia mashindano ya kufuzu Olimpiki. Mojawapo ya timu ambazo zinajiandaa kwa sasa ni Malkia Strikers ambao tayari kikosi chao kimetajwa, kile ambacho kitakuwa kinashiriki katika mashindano ya kufuzu Olimpiki. Tutakuwa tunakiangazia hapa, lakini kwanza mwanariadha wa Uganda Jacob Kiplimo alikuwa hatua chache tu zimebakia kabla ya kupata ushindi na kuvunja rekodi ya Paul Tergat katika mashindano ya South Sylvester yaliyofanyika hiyo jana kule nchini Brazil, lakini alisherehekea mapema kabla ya kukata utepe na Mkenya Kibiwott Kandie akanyakua ushindi wa mbio hizo. Tutazame mambo yalivyokuwa. Brigid Kosgei ambaye anashikilia rekodi ya dunia ya marathon ya kinadada alishinda mbio za kinadada. Kibiwott Kandie alihakikisha kwamba rekodi ya Paul Tergat imebaki nyumbani.
A segunda colocação. Briga pela vitória. Mas vai dar Jacob Kiplimo, Jacob Kiplimo, será, venceu! Venceu Kibiwott Kandie! Ele consegue a ultrapassagem nos metros finais! E se é impossível, aconteceu. E o Titus Ekiru do Quênia vai chegando na terceira colocação. É inacreditável! A vitória conquistada pelo Kibiwott Kandie, atleta do Quênia. Inacreditável! Aí você vê o terceiro colocado, o Titus Ekiru do Quênia. Veja só, Vanderlei, é impressionante. Olha só, estava tranquila. Ele diminuiu o ritmo, de repente o sprint final. Olha só, que ultrapassagem.
Na tukisonga mbele, mtazamaji, tuangalie kikosi cha wachezaji 14, kikosi cha timu ya taifa ya volleyball ya kinadada Malkia Strikers ambacho kinaongozwa na mkufunzi Paul Bitok. Tayari alitaja kikosi chake ambacho kitawakilisha Kenya katika michuano ya kufuzu Olimpiki, michuano ambayo itaandaliwa kule Cameroon kuanzia tarehe 5 mwezi huu. Katika kikosi hicho bila shaka kuna baadhi ya wachezaji wazoefu wengi sana. Kuna Jane Wacu, Joel Lusenaka, Edith Mukuvilani, Gladys Sekaru, Joan Chelagat, Sharon Chepchumba ambaye alipata jeraha siku ya Jumapili, lakini tunatumai kwamba ikifikia huo wakati atakuwa amepona. Immaculate Chemtai, Violet Makuto, Noel Murambi, Lenida Kasai, Jamii Masiangu, Masi Muhim ambaye amekuwa nahodha wa Malkia Strikers kwa muda sasa, Agripina Kundu mchezaji mzuri sana na Elizabeth Wanyama. Baadhi ya wachezaji ambao wataitumikia Kenya katika michuano hiyo. Kumbuka kwamba Kenya inacheza mechi ya kwanza dhidi ya Misri na hapo baadaye wataweza kucheza mechi nyingine za kufuzu Olimpiki, na tunatumai kwamba bila shaka watafuzu Olimpiki. Waliotemwa ama wale ambao hawakujumuishwa kikosini, kuna Janet Wanja ambaye hakuwa anafanya mazoezi na timu kutokana na sababu zake za kibinafsi. Kuna Pamela Masasai, kuna Caroline Serengo, Lindsay Jeruto na Esther Mutinda. Triza Tuka alipata jeraha hapo mapema mwaka huu.
Na bila shaka naona bado mnazidi kutuma jumbe zinaingia hapa kuingia tu. Ziko wapi? Diko Diko Viwanjani, Happy New Year. Ni Kanyi Mwana, Manchester United kutoka Nakuru. Nataka kujua Manchester United wananunua nani? Nina kauli ya Ole Gunnar akizungumzia usajili wa timu hiyo. Utakuwa unaipata hapo baadaye. Kim from Meru, Rashford na Aubameyang to score. Emmanuel Were wa Mirere, Kakamega County, nawatakia watazamaji wote Happy New Year, Happy New Year pia Emmanuel. Kuna Manchester United tutawapiga. Kuna Diko Diko Viwanjani. Nianze na salamu za kalamu za mwaka mpya. Hujambo Kevo, vipi? Ulidinda kunizungumzia ni Deno. Deno nitakuwa na kuzungumzia bila shaka nimeweza kusoma rafa hiyo. Kuna Manchester United 3 Arsenal bila. Walai Arsenal wanaenda relocation, ni David Banju wa Kipsomba. Manchester United kichwa, Arteta atabaki akiteta. Ni Philip kutoka Ruiru, mimi naona Arsenal watachukua hiyo win leo juu walitwangwa na Chelsea. Zidi kuwasiliana nasi, tuma rafa kwa 22999. Lakini kwa sasa tuangalie ratiba ya mechi za ligi kuu ya Uingereza ambazo zitapigwa hii leo, mechi za kwanza mwaka 2020. Brighton wanakipiga dhidi ya Chelsea, Burnley, Aston Villa, Newcastle United, Leicester City, Southampton wanakipiga dhidi ya vijana wa Jose Mourinho, Tottenham Hotspur na Watford wanapambana na Wolves ya Nuno. Na pia kuna mechi nyingine ambazo zinapigwa hii leo. Hiyo mechi ya Chelsea ni ya mapema sana hii leo, ndio mechi ya kwanza katika mechi ambazo zinapigwa hii leo. Pia ni mechi ngumu. Brighton sio timu rahisi, lakini Chelsea labda watapata ushindi. Manchester City wanakipiga na Everton, sio mechi rahisi. Pep Guardiola, Carlo Ancelotti. Je, ni nani ataibuka kidedea katika mechi hiyo? Nani atapata ushindi? Tuma rafa 22999. Norwich City, Crystal Palace, West Ham United, FC Bournemouth. Mechi bab kubwa mtanange, Arsenali wanawakaribisha watani wao wa jadi Manchester United ugani Emirates. Na bila shaka tukisonga mbele kuhusiana haswa na mtanange huo wa Arsenali na Manchester United, tupate kauli ya mkufunzi wa Arsenali Mikel Arteta.
I just try to prepare the team collectively and individually with the strengths and weaknesses that we have to avoid the weaknesses and promote as much as possible our strength. And I think Mesut in those kind of positions is very effective. Every game for us a must win. Against any opponent we have to win. We are Arsenal and this is the demands. But the level of pressure is different when you look up on the table or down. But I wouldn't pay at the moment much attention to the table, but to our performance and the results related to the performance that we can put on the pitch.
Mwelekezi wangu Dan ambaye ni shabiki ya Arsenali analialia hapa timu kubwa atapata ushindi leo, lakini kumbuka kwamba Dan, katika msimamo wa jedwali mko nje ya 10 bora, hivyo basi mnahitajika kujituma hii leo katika mechi hiyo. Lakini je, wapinzani wao Manchester United, Ole Gunnar anasema nini kuhusiana na mechi ya leo? Tupate kauli yake.
Well, we're improving, and I think we can see more and more of what we want to be and our identity and what we're good at. We're making games suit our style more and more, and we played the same way for a little while, and we're getting used to each other. So hopefully we could. We're quite a bit away still from where we want to be, but I think we're the youngest team this week as well in the Premier League. Average, we were last week only 23 years of age from the starting 10 outfield players. I don't know about today, but we're still young, and we'll have ups and downs, but there'll be less and less and less, hopefully, of the downs. 2020 sounds quite good for me though, so I'm going to make 2020 a good year for myself. I think we're on the right track. We are in a transition period. We've seen other clubs do it and come out strong after a couple of years, and we will come strong this decade, definitely. That's just in the nature of this club.
Ni jambo zuri sana kwa mashabiki wote wa ligi kuu ya Uingereza, hasa ukiangalia wakufunzi wa sasa ambao walikuwa wachezaji wa zamani. Ole Gunnar alikuwa mshambulizi wa Manchester United, leo wanapatana Mikel Arteta ambaye alikuwa mchezaji wa Arsenal, naye Frank Lampard anaiongoza Chelsea, jambo nzuri sana kwa soka. Lakini kuna shabiki ambaye ameuliza, je, dirisha la uhamisho limefunguliwa tayari? Manchester United wanajipanga kufanya usajili vipi? Kumbuka kwamba kuna wengi ambao wamekuwa wakimkashifu Ole Gunnar wakisema kwamba walimwachilia mshambulizi Romelu Lukaku na kukosa kupata mchezaji mzuri ambaye angechukua nafasi yake. Lakini hivi kauli yake ni gani kuhusiana na hilo? Tusikize.
Yeah, we always believed Antony and Marcus were going to score goals, but Mason's filled a big void. He's chipped in with goals, so I'm not worried about goals from the centre forwards or the forwards. Mason's 8 now. I don't know if Marcus 14, 15. Antony's quite a few. But Romelu's a good striker and he'll always score goals. But it was time for him to move on, and we didn't find the right one in or outside of our club. We had Mason. We do have the resources, and I do have the backing from the board, but it's also about getting the right ones. It has to be. There's no point suddenly thinking bringing someone else in now just for the sake of 3-4 months. And what if that can disrupt any good, not good feeling in the group, but the chemistry in the group, because the chemistry in the group is really good. It has to be the right type. It has to be a good investment for the club for the long term as well.
Kauli ya mkufunzi Ole Gunnar akizungumzia usajili, akimlinganisha Mason Greenwood na Romelu Lukaku, akisema kwamba Mason anafanya vizuri japokuwa hawajapata mshambulizi ambaye amefika hadhi ya Romelu Lukaku. Wapo vizuri kabisa na hana haraka, hana pupa katika dirisha la usajili. Lakini kwa sasa tuangalie msimamo wa jedwali la EPL. Je, ni nani yupo katika nafasi ya kwanza? Bila shaka Liverpool ikiwa na alama 13 juu ya Leicester City ambao wapo katika nafasi ya pili. Kumbuka kwamba Liverpool wamecheza mechi 19 tu, Leicester wamecheza mechi 20. Hivyo basi Liverpool wako na mechi moja ya kucheza, one game at hand. Manchester City nafasi ya tatu, Chelsea nafasi ya nne, Manchester United 5, Tottenham 6, Wolves 7. Tayari wengi wanasema kwamba nafasi ya kwanza na pili zimeshaondoka, ni ya Liverpool, Leicester au Man City. Lakini sasa nafasi mbili za nne bora, nafasi ya tatu na nne, hapo ndio tabu ipo, manake Chelsea, Manchester United, Tottenham na Wolves wote wanataka kumaliza katika nne bora ndio waweze kucheza Champions League mwaka ule mwingine. Lakini tukiangalia Arsenal iko nje ya 10 bora, bila shaka wanahitajika kushinda mechi ya leo dhidi ya Manchester United, angalau wapate alama tatu muhimu, wapande waingie katika 10 bora. Na wanayoshikilia mkia kule chini Norwich City ikiwa na alama 13. Hi Kevo, thanks kwa kuvuka mwaka, tunatarajia mafanikio mwaka huu. Ni Wilson Sumbule nikiwa na mwenzangu Liki. Switch TV ndo kusema huku Matete. Asante sana. Ni Rooney Rashford kutoka Mombasa. Leo ni chinja ua teta kitu gani? Happy New Year Kevo, ni Deno Manchester kutoka Thika. Wana Arsenali tuna walarua. Mato na Kevo hapa tunaomba Manchester United wagongwe. Chelsea juu tu sana. Mose from Olkalau. Diko Diko Viwanjani, mimi ni Felix. Nakwambia Arsenali kichwa, Ole Gunia bure. Happy New Year 2020 all Switch TV fans wa Chelsea ni Kemei Kemboi. Manchester United watashinda 2-1, ni Paris May. Diko Diko Viwanjani ni Tony kutoka Jomo Manchester. Babu kubwa tangu tatu mtungi in favor of Manchester. Manchester United tuko mbele. Tony Chalo kutoka Kamutei, Happy New Year 2020. Happy New Year too. Lakini ni mwaka ambao, mwaka 2019 ni mwaka ambao umeweka rekodi nyingi, na kwa sasa bingwa ama gwiji wa mashindano ya magari ya langalanga Lewis Hamilton ameshinda mara 6 F1 kwa sasa, na yupo anatarajia kushinda mara moja tu ili kuweza kuwafikia ile ndoto ya kuweka rekodi sawa na Schumacher. Aliweza kujiunga ama kupata nafasi ya kukaa na yale magari yake 6 ambayo yamemsaidia kushinda Formula 1 mara 6, na hii ndio kauli yake.
It's a trip down memory lane, isn't it?
It's just kind of crazy to think that so much time has gone by so fast. I just remember doing the seat fit for my first season with Mercedes, and geez, we're embarking on the 8th year together. So it's just, you look at these old cars and they're still so fresh, they're still new, but technology continues to move each and every year, and it just never stops. There's so many happy memories. It just reminds me of the best period of time in my life. I mean, ultimately the dream was to get to Formula One. I think I'd always dreamt of Ayrton's cars, so I dreamt of the red and white, kind of the Marlboro car that he had driven. I remember I used to go to McLaren, I used to walk into the headquarters and there'll be a kind of a showroom in the lobby as you walk in. You go to Mercedes-Benz in Stuttgart and you see the road of evolution and you see these cars. I hadn't dreamt of having my cars lined up there. That felt way too far-fetched, if I'm really honest. But I just wanted to be amongst it and in one. There's so much I wish that I knew when I was younger, but I'm pretty sure it's the same for everyone that is growing in life. It's my journey, and each and every single person will go through their own thing, and I can't tell a kid, don't do this. I remember my dad would always be, don't do that, don't do that, don't do this, in trying to protect me. But the only way to learn is by making the mistakes yourself. And the journey that I'm on as an individual is different to what my dad would have experienced, although there may be similarities of which you can pass down, but I learned through trial and error. I'm that's still the racer at heart that I was when I arrived in Formula One. And I don't think that's ever going to change, but I think the goal is always to be the most well-rounded racing driver that I could possibly be. And I'd like to think that I feel very proud that I think that I've got to, at least to this point, the most all-round driver that I could be. I have lots of other loves and passions. If I was to stop right now and this is it, geez, I know I'm going to have a whale of a time moving forwards, challenging these other things that I have. There's so much to do in this beautiful thing we call life. Yeah, what does it all really mean? I work with an incredible group of people. We've worked and we've been successful collectively as a team. That's the great thing, is you can never do anything on your own. You have to do it always. You always have to have good people around you, good team. Teamwork makes the dream work.
Safari ya Lewis Hamilton. Lakini tukizungumzia safari, pia tuangazie safari ya kinda huyu wa Chelsea ambaye bila shaka ameng'aa sana msimu huu, ukiwa ni msimu wake wa kwanza Chelsea na pia msimu wake wa kwanza katika EPL, Mason Mount. Ni mchezaji ambaye bila shaka amesaidia sana. Kumbuka kwamba alikuwa anataka kuwa kama Frank Lampard na pia aliweza kujumuika na Frank Lampard kule Derby County na akaweza kucheza Championship. Na iwapo basi taarifa hiyo ipo tayari, mwelekezi Dan, na fahamu kwamba taarifa hiyo yuko tayari, lakini kwa sasa naona bado jumbe zenu zinazidi kuingia. Manchester watashinda. Mwingine hapa anasema unaweza rudisha mechi ya Arsenal na Chelsea. Ni Kim toka St Mary's Girls Igoji. Kim, tulicheza mechi hiyo, kwa sasa hatuwezi irudia hiyo tena, lakini tuangazie ligi ya NBA. Kuna baadhi ya mechi ambazo zilipigwa hii leo. Warriors walicheza dhidi ya Spurs wakapata ushindi wa alama 113 kwa 117.
Patty attacks Marquese Chriss, crosses him up right to the cup, and he scores!
Oh, boy. He just hypnotized him.
Burks leading into a tough three-point shot. They're going to call it a two as it goes off the window and in. Did not touch the rim. Spurs have 4 to shoot. Pull-up jumper to Dejounte Murray. Timeout Warriors on Draymond Green. Skips it to Dejounte Murray for three. Get it!
Wow, just in the nick of time.
Burks steps up into a three, knocks it down.
Wow.
Alec Burks, 26 to lead the Warriors.
My goodness, what a shot.
Warriors. It's a one-possession game.
That's just a remarkable shot there.
Na Houston Rockets ya James Harden ilikipiga dhidi ya Denver Nuggets, na hivyo ndo mambo yalivyokuwa.
Second time tonight that's happened.
How about the pure pass from
James Harden. This is off a dead ball turnover here, loose ball foul, I should say. Then the body control.
Team that plays at the second slowest pace in the NBA. Here's Jokic now. 17-footer is good for Nikola Jokic.
Healthy as their young players continue to grow.
Harden.
Happy New Year ni Tonjo kutoka Sachagwan. Yeyote anayetaka pesa aweke Rashford to score ama Manchester United kichwa, na kesho watanishukuru wakidraw. Manchester United wanapanga kumsajili nani? Paul kutoka Kipipiri. Takuwa tunakuandalia taarifa hizo katika Diko Diko Viwanjani bila shaka wiki hii. Kuna mwingine ambaye anasema nipe fursa kuwasalimu Happy New Year to MC Dan Kilonzo, Spox, Caro Wawili, Chede kwa sound, Eunice Kablak director, MC Dan kwa graphics, sometimes ni director, Shen piga picha hapa, Robert Wellington na wengine ambao hawatajwi, Eman James kutoka Mombasa. Asante sana Eman James. Dan bila shaka umesikia Dan, eh? Hype guru mwenyewe the boy from Machakos. Diko Diko, hi Kevo, Wilson Sumbule, mwana Manchester United tunalima Arsenali bila kupinga. Guardiola ameamua kumsajili kiungo yupi? Manchester United kichwa ni Pati kutoka Nakuru. Manchester 3-1 Arsenali. Asante sana mtazamaji kwa kutizama Diko Diko Viwanjani. Kwa wale wote waliofanikisha makala haya kwa njia moja au nyingine, mwendeshaji kipindi Nixon Kisaka, mwelekezi Dan the Hype Guru, na wapiga wote picha wote, kina Roxy, kina Shen, asanteni sana. Heri ya mwaka mpya.